Wanaondoka kwenda Mina mwezi 8, yeye bado anakaa nyumbani mwezi 7. Umma unaondoka unakwenda Arafa mwezi 9 kule, yeye atakaa Mina. Si ndio hivyo? Anahesabu vipi huyo mtu? Hili swali zito lakini jepesi. Ngoja nimpe Sheikh Kidago. Ati alqausa bariha.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza, baada ya kuwapa hongera kubwa ya mahudhurio haya ya semina, kama ambavyo kumesisitizwa sana watu wajitahidi kuhudhuria hizi semina, mahudhurio haya yanastahiki pongezi kubwa, kwa sababu mmefahamu kwamba jambo linaloendewa ni jambo kubwa. Kwa hiyo ni lazima liwe mafunzo yake mtu ayahudhurie vizuri ili apate kile kinachokusudiwa kwa ukamilifu wake. Mungu awalipe na ajalie tusizikose hizi semina. Kuhudhuria ni muhimu sana, na umuhimu wake haji wote hivi mahudhurio haya yanaonyesha kwamba mmeshafahamu sana umuhimu wa kuhudhuria hizi semina. Mwenyezi Mungu aondoe nyudhuru tu ili watu tuhudhurie semina mpaka mwisho. Kwa ufupi ni kwamba mwezi 8 ambao ni yaumu tarwiya ni siku ya kuondoka mahujaji wote kutoka Maka kwenda Mina, na kesho yake kwenda katika viwanja vya Arafa. Kwa hiyo tutafuata tarehe za kule Saudia. Tarehe za Maka ndizo zitakazozingatiwa, sio tarehe ulizotoka nazo katika mji wako huku au katika nchi yako huku. Kwa nadhani hili liko wazi, limefahamika. Wabillahi tawfiq.
Jengine hapa anasema, je, kuna nia maalumu ya tawafu ya kuaga? Nia yako iko moyoni mwako. Nia sio matamshi. Nia sio matamshi. Yaani ukiangalia tu mwenyewe kwamba unaona kabisa nia sio matamshi. Unaweza ukatamka kitu lakini usiwe na nia nacho. Si ndio jamani? Kwa hiyo nia kwanza tukubaliane kwamba ipo moyoni. Huku kutamka au kuto kutamka ni swala jingine, lakini moyoni ipo. Sasa kuna watu wanasema lazima uitamke na kuna watu wanasema inatosha iliyokopo moyoni. Lakini katika upande wa haji wengi wamesisitiza kwamba nia ya hija, hata yule anayesema nia iwe moyoni, katika upande wa hija wamesisitiza kwamba itamkwe nia ya hija. Kwa hiyo wakati unakwenda kufanya tawafu wadai, unaweza ukasema tu kwamba mimi nanuia, ukayasema yaliyokopo moyoni mwako, manake makozi ukayataja kama hayapo moyoni, ili utamke tayari kile kitu kipo moyoni. Tunakubaliana hilo? Au utatamka ambapo hakipo moyoni mwako? Tayari kipo moyoni mwako. Kwa hiyo kutamka ni kusisitiza tu. Unaweza ukatamka kwamba nanuia kwenda kufanya tawafu wadai, tawafu yangu ya kuaga ndio hii, lakini pia ukaamka ukasema kabisa moyoni mwako kwamba hivi ninavyotoka hivi sasa hivi kutoka hapa chumbani najiandaa na kwenda kufanya nini? Tawafu wadai, wa yakfi kadhalika, na wala hakuna tatizo. Kubeba mawe kuna nia? Hakuna nia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliokota na akaenda kupiga mawe, isipokuwa tu kuna zile adabu zake za namna ya kupiga na kaifia ya kupiga na wapi pa kupiga. Nadhani kuna mtu atakuja kuzungumzia swala zima la ile siku ya Eid, ile matendo yote kwa ujumla, inshallah atakuja kuyazungumzia. Leo nimesema uondoke hapa ukiwa na ufahamu wa vile vitu muhimu muhimu, vile pinpoint zile nini nini hichi ni nini. Baadaye sasa watu watakuja kukupa kwa mwangaza zaidi. Atakozungumza mtu Muzdalifa ilikuwaje, kwa nini, je, huko mwanzo ilikuwepo haijakuwepo, kwa nini tumefanya afidhu min haidhu afadha nasi, kwa nini? Haya atakuja kuzungumza kila mtu katika sehemu yake. Swali lingine anasema kuchinja, kwa nini mtu atamattu tu? Nitajibu alafu nitawapa wenzangu kama wana la kuongeza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema faman tamatta'a bil umrati ila al-hajji famastaysara min al-hadi. Sawa? Na hata huku kuchinja pia famastaysara min al-hadi. Kuchinja ni uwezo wako. Kuchinja ni uwezo wako. Angalau kuna ibada ukiingia ni lazima uchinje. Lakini hata kama unafanya ifradi ukaamua tu nataka kutoa sadaka ya kuchinja, Waliyaku anasema katika surat al-Hajj hiyo liyunfiqu dhu sa'ati min sa'ati, lakini katika suratul Hajj kuna aya inasema wat'imu al-ba'isa al-faqir wa at'imu al-qani'a wal-mu'tar. Kwa hiyo kuwalisha watu, kuchinja haina tatizo, isipokuwa anayefanya tamattu'i na anayefanya qirani, yeye kwake analazimika kuchinja. Anayefanya ifradi si kwa maana haruhusiwi kuchinja, anaweza akachinja ikawa ni moja ya ibada, kwa sababu kuchinja peke yake ni ibada. Kama unavyofanya adhkari, unavyomswalia Mtume, kuchinja ni ibada. Na ndio maana tumeambiwa ukitaka kuchinja fasalli li rabbika, sio uchinje tu ili mradi kwa kinyamkera, kwa kiti, la, fasalli li rabbika. Na hii haji kila kitu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Swali lingine, na swali tumelisahau. Ulikuwa na swali hapa.
Kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama baada ya kuzitaja zile miqati tano, waqata Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya ahli Madina kadha wa kadha.
Asante Sharifu, wananiambia kitu hapa.
Swali la kwanza aliuliza kuhusu wajibati, wapo wanaosema sita na kuna watu wanaosema sio saba.
Miqati ni sehemu ambayo ndio eneo ambalo lile tukio linatakiwa lifanyike.
Ukiangalia wanaosema sita, hii ni hoja wameipandisha kwenye nguzo.
Kwa hiyo kuna miqati ya eneo na kuna miqati ya muda.
Wanaosema hii sio nguzo bali ni wajibu.
Miqati ya muda kwamba huwezi kufanya haji katika mwezi wa Ramadhani, huwezi kufanya haji katika mwezi wa Muharram, kwa sababu sio miqati yake.
Maulama wengi wameiweka hii katika wajibu. Alim mmoja tu ameweka hii katika nguzo.
Miqati yake ni mwezi wa mfungo mosi, mwezi wa mfungo pili, na siku 10 au 9 au mwezi wa mfungo tatu.
Alimamu Shafi'i rahmatullahi alayhi amesema hii ni nguzo. Maimamu wengine Almalikia Walhanabila wao wameiteremsha wakasema hii ni nini?
Sawa jamani?
Ni wajibu.
Hii ni miqati ya muda, kama unavyosema vile kwamba miqati ya sala
Kwa mimi kama mwalimu nabaki kwenye wajibu, wewe bado una nafasi ya kufanya, lakini kumfuata mwalimu wako bakishe kwenye wajibu.
ya alasiri labda 10 kasoro, huwezi kuswali la asiri saa 7:30 labda.
Inshallah. Jengine hapa anasema, je, kuna nia maalum ya tawafu ya kuaga?
Kwa hiyo miqati ipo ya muda na miqati ipo ya eneo. Miqati ya eneo, kuna maeneo maalumu hapo sasa ndio unaambiwa hapa ndio inaanza ibada yako ya hija.
Neema iko mwalimu wako.
Sawa jamani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hunna lahunna, hunna lahunna waliman ata alayhinna min ghairi ahlihinna mimman arada alhajja. Au si ndio jamani? Hizo mikati alizozitaja Mtume, alizoziweka hivyo vieneo hivyo vya kuanza kufanyia ibada ni vya hao aliowataja, kwa sababu alisema watu wa Yemeni waanzie pale, watu wa Madina waanzie pale, watu wa Iraqi waanzie pale, watu wa Sham waanzie pale, si ndio jamani? Hivyo ni vituo vyao vya kuanzia kutia nia kuingia kwenye ibada. Kwa hiyo wewe unatakiwa utie nia katika ihramu, sio utie nia kabla. Toka na nia yako iambatanishe, lakini unaifunga zaidi pale unapoingia kwenye nini? Kwenye mikati. Kwa hiyo nia yako ya huku sisi hatuifanyia itibari, wewe jiandae, kuwa tayari, lakini hasa tunaihesabu pale unapofika. Sawa jamani? Pale ndo unakuwa tayari umeanza kuingiza mguu wako kwamba sasa ninaingia kwenye nini. Sasa umetoka nyumbani unasema nakwenda kuswali, ushafika mpaka msikitini, umesimama, hujafunga takbiratul ihram, ukatoka ukasogea hapo kuongea na simu, hatukwambii kwamba umeingia kwenye swala umetoka, hujaingia kwenye ihramu. Ihramu yako Allahu akbar, na katika sehemu yako khudhu zinatakum inda kulli masjidi, ushapendeza, unapiga ihramu yako unaswali. Kwa hiyo miqati yako ni ile ambayo Mtume swalla sallama ameiweka na ametufanyia wepesi. Laiti Mtume swalla sallama angesema miqati ya watu wote ni sehemu fulani tu, tungepata tabu, lakini kaweka mitego ya kila eneo, kwa maana kwamba huwezi kuvuka bila kupita katika sehemu hizo, na hata kama utapata tabu, basi ni tabu kidogo tu ya kufata eneo. Kwa maana kama unataka kuingia Kariakoo, tunakwambia kuna kituo bwana pale kiko Faya, kuna kituo labda kiko Karume, kuna kituo labda kiko labda Kigamboni. Yani huwezi kuingia bila kupita maeneo hayo. Kwa maana hawezi akatoka mtu wa Kigamboni tukamwambia kituo chako wewe Ilala, lazima azunguke. Akifika ataingia katika sehemu yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufanyia wepesi, na huu wepesi ya dinu yusr, na katika yusr yenyewe lazima tuzifanye.
Ili tuweze kukubali hizo ambazo ametupa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh, ana la kuongezea?